Ishe kutokea mpenzi wako hajajibu message afu ukaamua uende nyumbani kwake?
Hapana.
Haija kutokea.
Haijawahi kutokea.
Basi ndo maana kumbe hujataka kuchunguza kwa nini kinamweka mtu busy, na hata akija kukuelekeza baadaye lazima uwe na ulakini ndani yake, si ndio?
Kwa mimi ni mtu ambaye najitambua, najielewa, ni mtafutaji, ni mchapakazi pia. Ni mtu ambaye hata kama hatuna elimu kama hizo za watu wengine, lakini nina elimu pia, nina utashi kama binadamu.
Ndio.
Mungu amenibarikia hicho.
Ndio.
Nikiona mtu hajajibu meseji, basi sitanyanyua mguu wangu nimfuate sehemu ambapo yupo.
Ndio.
Je, akiwa Morogoro na mimi niko Mbeya?
Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika chaneli zetu za Master TZ Online TV. Tupo katika kipindi chetu cha Love Code. Ndani ya kipindi chetu leo hii tumetembelewa na wageni. Katika kipindi chetu cha Love Code tuna wageni ambao tutakuwa nao tukijadili juu ya mahusiano. Karibuni sana.
Asante.
Karibu, jitambulishe mgeni wangu.
Naitwa Adolf Julius aka King Kipusa.
Karibu sana Adolf. Karibu dadangu, jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Farida Davison. Jina maarufu naitwa tu Farida.
Karibu dada Farida. Nipo na Farida pamoja na kaka Adolf katika kipindi chetu cha Love Code. Love Code ni kipindi ambacho kinaongelea sana juu ya mahusiano. Na leo tumekuja na swali ambalo ningependa kuwauliza wageni wangu waliotutembelea siku ya leo. Swali letu linasema hivi: Je, mawasiliano ya mara kwa mara katika mahusiano yanajenga au yanabomoa? Kwenyu nie wageni wangu, mawasiliano ya mara kwa mara katika mahusiano yanajenga au yanabomoa? Ningeanza na wewe dada. Karibu, changie hoja, utoe maoni yako ili tupate mwafaka. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu mimi naona mawasiliano ya mara kwa mara yanajenga kwa sababu pia yanaongeza upendo. Kwa hiyo naona yanajenga kwa sababu unapata nafasi pia kumjua vizuri mwenza wako, kujua hali yake, kujua ana tatizo gani, yuko wakati wa furaha, yuko katika wakati gani kazini, ana majukumu gani kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona inaleta mapenzi, inaongeza upendo. Kwa hiyo inasaidia kujenga, kama kitu kinaongeza basi kinasaidia kujenga pia.
Asante sana dada Farida kwa hoja yako nzuri sana. Karibu kaka yetu Adolf, uchangie na wewe hoja yako. Mawasiliano ya mara kwa mara katika mahusiano yanajenga au yanabomoa?
Mawasiliano ya mara kwa mara kwangu mimi yanabomoa. Kwa sababu gani? Yawezekana muda anaonitumia mimi message nikawa niko busy na shughuli, nikashindwa kumjibu message, si ndio? Na yeye muda huo akawa yuko na hamu sana kuchat na mimi au kuwasiliana na mimi, si ndio? Lakini nikashindwa kutekeleza nini yale makubaliano, niamini
Ukashindwa kuwasiliana naye.
Nikashindwa kuwasiliana naye, naye kule akapani kwamba inakuwaje huyu mtu hajanijibu message zangu, anafanya nini saizi? Kwa hiyo at least tupeane nini? Tupeane muda. Kwa bwana, tukiwasiliana asubuhi, umeona? Ikitokea hapa katikati tukawasiliana ni hiyo emergency sana. Kwa hiyo muda wa kuwasiliana ni asubuhi na jioni. Kwangu mimi hapo ndio najenga mahusiano.
Asante sana kaka Adolf, lakini pia ningependa kukuelewesha kidogo. Tunaposema mawasiliano ya mara kwa mara, hatumaanishi kwamba utapiga simu saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, hapana. Yaani ninavyosema mawasiliano ya mara kwa mara, na ndani yake kuna kupeana muda pia. Ni tofauti na vile mtu ambavyo hamtafutani kwa wiki nzima. Labda hujamtafuta hii wiki au kwa wiki mmewasiliana mara moja au mara mbili. Tunaposema sasa mawasiliano ya mara kwa mara, ina maana ndani yake kuna muda. Kama mmewasiliana asubuhi, mtawasiliana mchana, mtawasiliana jioni. Sasa narudi kwako wewe unavyosema kwamba yanabomoa, yanabomoa kiaje wakati mnapeana muda, mmejipangilia ratiba zenu vizuri?
Umesikia? Unajua siku zote iko hivi. Unavyojua mimi kuwasiliana mara kwa mara kwa vipi? Mtu kwa kutumia message asubuhi, si ndio? Au mmeongea asubuhi. Imefika tu baadaye kidogo kidogo, labda baby yako ajikata kiwembe, baby nimejikata na kiwembe, si nani lele. Unajua ndio vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara hivyo.
Kwa mimi samahani, nakuwa kama nakukatisha hapo kidogo.
Si ndio?
Pale ninapopata tatizo lolote, Ninapopata kitu chochote cha kunifurahisha, basi nahitaji nikujulishe, lakini nikizingatia misingi ya kazi yako, nikizingatia majukumu yako ni yepi, basi itanibidi nikupe taarifa, na nina imani kwamba ukitoa taarifa kwa wakati, ukatoa taarifa kwa mwenza wako, yani kutoa taarifa kwa wakati inaweza ukatoa taarifa sehemu yoyote, lakini isiwe sehemu ambayo inastahili. Hapa tunazungumzia mwenza wako, ni kwamba ukipata tatizo lolote au ni kitu chochote ambacho nahitaji na kina umuhimu kwamba wewe upate taarifa, basi sina imani kama itazingatia mipaka kwamba tumeongea saa ngapi, tumeongea ni muda gani, au wakati wako ni muda gani unakuwa uko bize. Nikikupigia simu nikiona haujapokea, basi nitakutumia hata ujumbe mfupi ambao tunaita SMS. Nikikutumia huo ujumbe mfupi, ina maana bado nakupa taarifa. Ni tuko ndani ya yale mawasiliano kwamba tunawasiliana mara kwa mara ili ujue ninaendeleaje, unaendeleaje, una hali gani. Hivyo naomba uendelee.
Umeona? Nashukuru kunifahamisha hicho kitu, lakini ninachomaanisha mimi kwamba iko hivi. Unajua mkizoeana kuwasiliana mara kwa mara bila kupeana mipaka. Umeelewa? Kwamba mahusiano yanavunjika. Yanavunjika kivipi? Ushazoea kwamba leo huyu mtu nimechat naye kutoka asubuhi mpaka jioni. Si ndio? Mpaka naenda kulala tunachati tu, yani tunachati tunachati tunachati. Kesho umeona kitapotokea tena tunaendelea kuchati. Ghafla ukashangaa pap nimesitisha nini chatting. Labda unajiuliza huyu mtu anafanya nini saizi.
Okay.
Umeona? Ah, inafika mchana ukanitumia message sijakujibu. Labda mdogo mimi maskini mama simu labda kuna sehemu mtu nimempa au labda ipo ofisini nipata dharura na sijakutaarifu hiyo dharura. Umeona? Kwa sababu lakini ushazoea muda wote tunawasiliana. Umeona? Kwa kuna namna fulani hivi utapata shauku.
Hapo hapo pia. Kuna heshima ya mawasiliano, sawa? Simu mimi najua ni kitu private kwa ajili ya mtu binafsi.
Ndio.
Yaani ukiona hivyo, simu ni ya kwako peke yako. Haustahili humpatie jirani yako akutunzie simu yako, kwa sababu simu ni mali yako wewe na ni private yako wewe, sio private ya mtu mwingine. That's why nikikutumia message unatakiwa unijibu. Usiponijibu lazima nitapata maswali kichwani. Anafanya nini? Yuko wapi? Ana shida gani? Amepatwa na nini? Lazima maswali mengi yatanijia kichwani. Kwa sababu gani? Haujafanya nini? Haujajibu message zangu, haujapick call zangu. Kwa hiyo lazima italeta nini? Mkanganyiko. Sawa? Kwa mimi sitaki mkanganyiko utokee wala mvurugiko utokee kati yetu. Hivyo nitaendelea kukutafuta tena mara kwa mara.
Kwa sababu ushazoea kunitafuta mara kwa mara.
Sijazoea, lakini nahitaji kujua taarifa zako. Una hali gani?
Yes.
Uko wapi? Unafanya nini? Na kwa nini hujapokea simu? Hilo swali ukumbuke litakuwepo.
Yeah, itakuwepo ndio, kwa sababu si nishakuzoesha tuwasiliane mara kwa mara.
Yeah, it's okay. Umenizoesha hivyo na ndio maana mapenzi yetu yanaendelea kufanya nini? Kusonga. Hivyo.
Umeona sasa? Ndio maana ndugu yangu mimi nakushauri kitu kimoja au naongea kitu kimoja kwamba iko hivi. Tukipeana mipaka, bwana tumechati asubuhi. Basi endapo tutatafutana katikati iwe ni emergency sana. Umeona kama una mtindo wa kuweka simu getini au una mtindo wa kuweka simu kuacha ovyo ovyo, utaporudi ukuta message mpenzi wako, unaona, huyu mtu kwa nini kanitafuta saa hizi? Kuna nini? Umeona? Papo ataangalia kumbe ndio kwa emergency fulani. Na unafanya nini? Nitakupigia simu. Umeona? Lakini tukiwasiliana mara kwa mara, muda huo simu yangu nimempa rafiki yangu labda nini anawasiliana na mtu wake huko, kwa mambo ya business labda tuongee, ni tuongee kauli, mambo ya business. Umeona? Mna mdogo kapiga simu, ukakuta natumika. Kishatokea ulikuwa unaongea na nani?
Narudi kwako kaka Adolf. Ni mimi ninaposema kwamba mawasiliano ya mara kwa mara lazima hapa katikati kuna mipaka. Yaani katika mapenzi yenu mmejiwekea taratibu zenu kwamba tukitafutana asubuhi tutatafutana tena mchana au tutatafutana jioni. Tunavyosema sasa mawasiliano ya mara kwa mara yanajenga au yanabomoa? Wewe umesema kwamba yanabomoa, ndio unatakiwa sasa upiganie hoja yako kwamba yanabomoa kiaje?
Yaani kiufupi kwamba hivi mawasiliano mara kwa mara yanabomoa. Yanabomoa kwa sababu gani? Umeona? Kwamba wewe na mpenzi wako hamjawekeana mipaka ya kuwasiliana. Kwanza lazima mpeane mipaka ya kuwasiliana. Kwa bwana baby, mimi na kawaida kwamba nikitoka asubuhi nyumbani labda kuja kushika simu ni saa 12 jioni. Umeona? Kwa hata kama utatuma message hapa katikati hapa, usipoona nimejibu, basi ujue baby wangu nini yuko busy. Sasa kuna ile kitu mmewasiliana mara kwa mara. Umeona? Labda mimi niko free, mpenzi wangu naye yuko free, muda wote tunachati, muda wote tunachati, muda wote tunachati, muda wote mpaka mnachati mwisho wa siku mpaka mnagombana. Umeona?
Kwa sababu gani mnagombana? Kwamba itatokea labda mimi nikamwambia Tumai subiri, labda nakwenda kuoga, poa poa, atakusubiria, najua besa kuoga itachukua dakika 10. Umeona? Tokea pale kwenye kuoga kule umekutana na rafiki yako wakati unarudi hivi ukajisahau na simu yako iko pembeni huko, yeye akapiga mahesabu mpenzi wangu dakika 10 hizi tayari zishaisha. Message Mai, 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 mbona upo kimya? Bado hujamaliza kuoga, si nani lelele. Tayari kashaweka nini? Jealous. Umeona? Kwamba kwa nini uko kimya? Wakati ina kwamba anakwenda kuoga na saizi risasi natimia. Enda kwa lakini mkipeana mipaka kwamba tukiwasiliana asubuhi kila mtu afanya shughuli zake, ikitokea ni emergency, kama na hiyo emergency, yani utapochukua simu yako kuichukua pap moja kwa moja ukakutana na message yangu, basi na heshimu text yangu.
Kwako wewe kama wewe kaka Adolf, unapenda mahusiano gani?
Mimi napenda kupeana nini? Kupeana muda kwenye mawasiliano, ili mradi kidogo kupata tunakutana namna ile usiku ile kwa tunavyozungumza mimi na wewe kwenye simu, kuna namna fulani, vipi mihangaiko kwa mchana imeendaje bwana, mimi fresh fresh kidogo hapo na mada. Umeona? Lakini tukisema tuwasiliane mara kwa mara hapa, kila mmoja anajua hali yake. Imefika usiku mimi nahitaji kuongea na wewe, tuongea nini? Mwisho wa siku tunaanza kuongea umbea tu. Umeona?
Mnaongea ya mchana, ratiba za mchana.
Tushapeana, tumewasiliana mara kwa mara kiasi kwamba kunakuwa hatuna hamna maongezi ya usiku hapo. Wakati ndio muda ambao unatakiwa bwana unijulie hali, baby vipi wewe katika mihangaiko yako. Umeona? Umeendaje kwenye shughuli zako? Lakini mwisho wa siku sasa tukiwasiliana mara kwa mara, vyote mimi taarifa hizo nitakupa mchana, zote nitakupa mchana. Nisipokupa hizo taarifa mchana, basi kuna namna fulani ukituma tu message ambazo muda huo niko busy, tayari ugomvi. Mwisho wa siku
Tayari penzi kwako dada Farida. Mawasiliano ya mara kwa mara umesema yanajenga. Hebu tueleweshe yanajenga jengaje, na kuna mwenzetu kasema mawasiliano ya mara kwa mara yanabomoa. Kwako wewe kama mdada, unapenda mawasiliano, yani mahusiano yako yaweje? Ya mara kwa mara au ya kupeana mipaka au ndio ya kupeana wiki mpaka wiki kuwasiliana?
Kwa upande wangu mimi napenda mawasiliano ambayo yatakuwa ni ya kuwasiliana mara kwa mara, ijapokuwa sio kwa ile hali ya usumbufu ambayo nimemuelewa kaka Adolf kwamba hataki ile usumbufu. Yani kuna muda unatakiwa umpatie nafasi mwenza wako aweze kufanya mambo yake, aweze kukaa na jamii yake, yani watu ambao wanamzunguka, aweze kushare naye mambo yake. Japokuwa sio kwamba unashare na jamii yako mambo yako personal. Ukishare mambo yako personal basi ni wewe unayejiweka hadharani. Kwa hiyo kuna yale mambo ya kijamii unatakiwa kushare, unatakiwa kujichanganya ili pia jamii kutambue. Pale nayo mapenzi, mapenzi ni ya watu wawili. Hao wengine ndio wanakuja kuwa ni ziada tu, ni jamii ambayo inakuwa inatuzunguka, ni watu ambao pia ni wa muhimu kwetu. Kwa hiyo tunahitaji pia kuwapa nafasi. Nimemuelewa kwamba hauhitaji kuwa msumbufu. Mimi pia sipendi usumbufu katika mahusiano. Nahitaji nipate muda ambao naongea na mtu wangu kwa uhuru, kwa raha, kwa mapenzi, kwa lugha za huba, kwa heshima. Yaani siwezi nikawa niko sokoni nampigia simu, halo hani, sijui nini na nini, unasikia hapa niko Ntangasale, sijui nini na nini, niko sokoni naemea vitu gani. Mahusiano ya mara kwa mara, lakini yasiwe na usumbufu ndani yake.
Yasiwe na usumbufu ndani yake.
Uwe na kitu ambacho unampatia mwenzako, ni taarifa ambayo haimkeri, haimsumbui, haimboi. Hata kwamba akipata simu yako hata wakati ambao mnajua kabisa huu wakati sio muda ambao mnawasiliana, basi asifanye nini? Asishtuke wala asigafirike huko ambapo yupo. Ila ashtuke, apate simu yako, aanze kukuuliza kuna shida gani, umenipigia saa hizi, sio kawaida yako. Umeona? Lakini kusema kwamba ile mahusiano ya kusema mmewasiliana leo, mnakaa wiki ndio mnakuja kuwasiliana, hapana, siyapendi. Au mnawasiliana leo asubuhi, si mchana, si usiku, halafu after 2 days ndio mnakuja kutafutana ili muwasiliane, mjuliane hali. Inakuwa sio mahusiano. Ina maana tayari kuna mtu mwingine ambaye yuko anawasiliana naye muda mwingi, anakea sana kuhusu huyo mtu mwingine mbali na wewe. Naanza kupata hasira moyoni, naanza kupata wivu na kuanza kuhisi vitu kama hivyo kwamba basi kutakuwa na mtu ambaye yuko naye, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na ni mwanamke ambaye anahitaji mapenzi, nahitaji kujaliwa, nahitaji kujuliwa hali kwamba mtu wangu lazima ajisumbue. Mama, unaendeleaje? Umeshindaje mpenzi wangu? Hivyo. Lakini kusema wiki mpaka wiki, siku, si hapana.
Kaka,
ngoja kwanza nina swali kidogo kwako wewe. Ishawahi kutokea mpenzi wako hajajibu message afu ukaamua uende nyumbani kwake?
Hapana.
Haija kutokea?
Haijai kutokea.
Basi ndio maana kumbe hujataka kuchunguza kwa nini kinamweka mtu busy, na hata akija kukuelekeza baadaye lazima uwe na ulakini ndani yake, si ndio?
Kwa mimi ni mtu ambaye najitambua, najielewa.
Ni mtafutaji, ni mchapakazi pia. Ni mtu ambaye hata kama hatuna elimu kama hizo za watu wengine, lakini nina elimu pia, nina utashi kama binadamu.
Ndio.
Mungu amenibarikia hicho.
Ndio.
Nikiona mtu hajajibu meseji, basi sitanyanyua mguu wangu nimfuate sehemu ambapo yupo. Je, akiwa Morogoro na mimi niko Mbeya?
Si kwa sababu unampenda.
Akiwa yuko Tanga niko huku, niunguze hela yangu nimfuate kisa hajajibu meseji?
Yeah.
No, hapana.
Si unampenda?
Hapana. Ndio, ni kweli nampenda, lakini basi nitampa muda tena. Baada ya kutuma hiyo meseji yangu zitapita hata nusu saa, dakika 30 inamaanisha, nitamtafuta tena. Kama na mimi niko busy, basi nitasogeza muda tena baadaye, hata lisali moja, masaa mawili. Naweza nikakutumia message labda mchana, si ndio?
Ndio.
Mida saa 6 mchana.
Ndio.
Nikaona haujajibu, inagonga saa 6:30, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 mpaka saa 12 haujaona message yangu, itakuwa ni uongo.
Sasa umeona sasa, ndio maana kwamba hivi mahusiano ya kupeana mipaka. Hata wewe pia ikifika tu muda bana, tumewasiliana sasa asubuhi baby, ndio. Basi nikishatoka kazini nitakucheki. Na kazini bado natoka saa 1. Si ndio?
Ndio.
Ikifika saa 1 usipoona hata message yako utajua kabisa huyu kuna tatizo limempata. Umeona? Ukampigia simu ukuta hajapokea simu, unajenga tena lakini tena huyu kuna shida hapa. Mbona sio kawaida yake? Umeona? Wewe moja kwa moja lazima utanyanyua tu mguu au lazima utawacheki hata marafiki zake kwamba jamani yuko vipi huyu mtu. Umeona?
Dada Farida akasema mapenzi ni ya watu wawili.
Okay.
Wengine wanapoingia basi tayari wanakuwa ni ndugu, na sio kila kitu lazima utawaambia kwamba mpenzi wangu hajapokea simu, mpenzi wangu hajibu SMS, kuna tatizo gani? Yaani vile unavyoingia kuwajulisha wale wenzake kilichokusibu wewe, tayari umeshaweka mapenzi yako wazi. Yaani hadharani na kila mtu ameelewa. Ehe, ndio maana yeye kasemaje, mawasiliano ya mara kwa mara yanajenga. Ili sasa yeye kwake kumwepushia kwamba ule muda wa kutafuta marafiki, mbona fulani hapatikani, ni bora akatumia hiyo fursa kumtafuta mpenzi wake kwa huo muda. Yeye kwake, yani hali hiyo inajenga mapenzi yake kwa ajili ya kuweka hivyo penzi lake liwe imara. Kwako wewe sasa.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba ikitokea labda, si ndio? Mimi labda kwenye mihangaiko yangu huko nimeibiwa simu, aidha nimepoteza simu. Mnataka kwa ibaki siri yangu mwenyewe kwamba sitaki kumtafuta mpenzi wangu kwa namna hiyo, kwamba sitaki hata kuchukua simu ya mtu. Umeona?
Tayari hapo kaka Adolf umeshaingiza ni kitu kingine ambacho kimetokea, yani tuseme wizi tayari umefanyika na ni taarifa ambazo anatakiwa apewe mpenzi wako. Una uhitaji wa kuomba simu, na utakapomuomba simu rafiki yako, kwani utamwambia kwamba eti ni mpenzi wangu kuna 1 2 3, jamani nataka nitoe taarifa. Na katika kuomba simu sio lazima uombe rafiki yako. Kuna watu mbona wapo wengi, jamani nahitaji kuongea na mtu fulani, kuna 1 2 3 imetokea. Umeona?
Kwa mimi hapo dada, sina si, yani kwa mimi nikiwa nahitaji kupata simu, hata ikiwa ni kwako, nahitaji kuwasiliana na mtu wangu, sitatumia nahitaji kuwasiliana na mpenzi wangu.
Na katika
Nitaomba tu simu, samahani, naomba uniazime simu yako, kuna mtu nahitaji kuwasiliana naye na ni muhimu.
Sasa ndo hapo sasa, kabla sijakupatia taarifa kwamba simu ifanya nini?
Imeibiwa.
Imeibiwa. Au huyu mtu ana matatizo fulani. Umeelewa? Kuna marafiki zangu wa karibu ambao unaweza kujua kabisa huyu nikimkosa Adolf moja kwa moja nikimpigia tu mtu simu lazima nitampata tu na nitaambiwa kwa nini yuko kimya.
Kwa mimi Katika mapenzi naamini ile kwamba mtu ambaye unampenda utakuwa na vitu vingi sana vya kufahamu kutoka kwake.
Yes.
First of all ni namba yake ya simu. Kutoka namba ya simu unakuja kujua anapenda vitu gani.
Okay.
Halafu cha tatu unakuja kujua ni mtu wa aina gani. Umeona? Yaani mpenzi wako wewe, yaani hata mtu akakuamsha tu usingizini. Adolf, hebu tuambie bwana, mpenzi wako wewe ni mtu wa aina gani? Ni kitu ambacho lazima utakifanyaje? Utakiexplain kwa sababu ni mtu tayari unamfanya nini? Unamfahamu. Umeona? Kwa hiyo kama simu yako imeibiwa au kama simu yangu mimi imeibiwa, namba ya mpenzi wangu nitakuwa nimeshaikariri tayari. Basi nitazima simu kwa mtu yoyote, so mpaka rafiki, so mpaka jamaa, so mpaka mtu ambaye ananizunguka mimi nafahamiana naye.
Sasa huo muda huo unapohangaika kutafuta simu ya kuwasiliana na mpenzi wako.
Ndio.
Umeelewa? Yeye kule ushazoeana kuwasiliana naye muda wote, unawasiliana naye muda wote, unawasiliana naye. Umeona? Unahisi atakuwa yuko katika hali gani?
Lazima atakuwa katika hali ya wasiwasi.
Wasiwasi ndio hapo nini anafanya nini? Anawapigia marafiki zako wa karibu. Bwana Sol, Farida yupo hapo. Umeona?
Kwa mimi na imani kwamba mtu akishafikia hatua ya kunitafuta kwa mtu ambaye ni wa karibu yangu mimi, sijapatikana, sijaonana naye, simu yangu haipo hewani, hajaniona, amefika nyumbani amenikosa, labda hivyo vitu ndo vinaweza fika nini, akaanza kutumia marafiki zangu au watu wangu wa karibu ajue mimi niko wapi.
Sasa hapo ni kitu ambacho Si papo, yani subiri kwanza, mmezoea kuwasiliana ujue.
Ndio tumezoea kuwasiliana, lakini kufanya maamuzi ya haraka.
Ujue mpaka umeenda nyumbani kwake mtu wakati mmepeana nini? Mmepeana muda wa mawasiliano yenu. Bwana, tutawasiliana kila baada ya masaa 12. Si ndio?
Ndio.
Zingine hizo ni emergency. Si ndio? Imefika saa 12 umepiga simu sijapokea, moja kwa moja ndo unanyanyua mguu kuja wapi? Magetoni. Kama anakaa mbali je? Ndio hapo utatumia njia marafiki.
Hapana. Kwa mimi sitaweza kwa sababu hata polisi wanakuambia mtu akipotea kwako, yani awe mtoto si mtu mzima si mtu aina gani, akishapotea katika mazingira ya nyumbani haonekani, hamjamuona, basi kuripoti ndani ya masaa 24, si ndio? Jioni sijapatikana jamani, mpaka kesho jioni tena sipatikani kweli, basi hata niende kituo cha polisi nikashtaki huyu mtu yuko wapi.
Kweli?
Ndio. Ndio hivyo.
Hebu endelea kuniuliza swali lingine.
Ni kweli.
Kado.
Huyu anatoka kwenye pointi kabisa.
Hakutoi, yeye anatetea hoja yake kwamba mawasiliano ya mara kwa mara yanajenga. Hapo imeingia emergency ya simu kupotea.
Mawasiliano mara kwa mara ni kwamba iko hivi.
Ya, ni emergency.
Mawasiliano mara kwa mara kwamba iko hivi, yani kiuhakika zaidi yanabomoa. Umeona? Unawasiliana na mtu wako mara kwa mara, simu imepotea, atatumia simu ya rafiki zake. Namba za marafiki zake zile, umeelewa, zinabaki kwenye simu yako, anaanza kumpa tena umbea. Umeona? Lakini sasa mkipeana muda, huo muda wa kuchukua namba za nini, kuchukua kuanza kuwasiliana na mtu mwingine hata kama simu imepotea ni changamoto sana. Umeona? Hizo unaweza kanywa tu mguu moja kwa moja ukajipeleka moja tu nyumbani. Kwa sababu gani? Mlipeana muda, kafika saa 12 tutawasiliana na wewe. Na saa 12 ndo mpenzi wako anafanya nini? Anarudi kutoka kazini, moja kwa moja anaenda zake nyumbani, anafika bana simu yangu imeibiwa. Kama hutaki mahusiano yako ya public.
Haya je, na nikaja nyumbani nikafika halafu nikakukosa tena.
Unajua tu lazima mume wangu anafika hapa. Unajua tu lazima, lazima, lazima.
Kwa hiyo nitaka nilinde nyumbani kisubiri ufike.
Umeona? Unasubiri kwanza. Mbali na hivyo mtu yote ambaye nini mahusiano yenu yameshakuwa na mizizi. Umeelewa? Utajua kabisa mpenzi wangu fungua na sehemu fulani. Mahusiano mara kwa mara yanabomoa. Yanabomoa. Mara kwa mara mjomba anabomoa. Mimi sikudanganya kwa sababu gani unajua? Yaani mtake msitake. Mkiwa mnapenda kuwasiliana mara kwa mara, lazima tu mahusiano yenu yatakuwa hadharani. Umeona?
Nakuja kwako sasa, kwa mfano Kwani wangapi wanafanyaga vitu private na inakuja kama bebi wako unampenda na mpaka marafiki zako kwamba eti ndo unaficha marafiki wasijue?
Marafiki lazima watajua. Mara kwa mara. Unajua kwa sababu gani? Ujue kama Dafaida bakasema hutaki kutumia namba ya mtu mwingine, si ndio? Kwa sababu gani kwamba mtaanza kubishana vitu vingi, eh?
Hapana, naomba utengue kauli,
Hajasema kutumia namba.
Kumbe mimi ndo nimesema.
sijasema utumie.
Wewe ndo umesema.
Hapo ndio unasema.
Okay.
Mimi sijasema kwamba utumie namba ya mtu mwingine.
Umesikia? Yaani kwa hivi kwamba nyie penzi lenu mnataka nini?
Hautakiwi kusema unahitaji kuongea na nani.
Mpeane mipaka. Umeelewa? Kwa sababu gani? Penzi watu wakishaanza kulijua jua sana, lazima kuna maneno ataingia ingia. Lakini mkipeana mipaka ya kuwasiliana, umeona? Kuna namna moja hivi penzi lenu kwanza inakuwa ngali.
Unahitimisha vipi mada yetu? Mawasiliano ya mara kwa mara katika mahusiano, je, yanajenga au yanabomoa? Ulikuwa unatoa nini? Yani hitimisho lako unahitimishaje?
Kwangu mimi naona bora watu wapeane mipaka ya mawasiliano. Ili kidogo kupeana muda, kila mmoja aweze kufanya nini? Shughuli zake binafsi. Umeona? Mkishaweza kuwekeana nini kidogo muda, mipaka, basi at least hata mahusiano yenu yanakuwa kwanza na heshima. Umeona? Kuliko mkaa mnawasiliana mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, unajikuta mtu yupo maskini kupika huko anachati huko, si anafanya hii huko, mradi tu lazima kuwepo na mada muhimu ya kuongea. Umeona? Kwa ndio maana nasema mpeane mipaka, kila mmoja tafakari uwepo wa mwenzie moyoni mwake kimya kimya. Umeona? Ili penzi lenu lizidi kudumu.
Asante sana kaka Adolf kwa ushauri wako na hitimisho lako kwamba mahusiano yanahitaji kuwa na mipaka ili penzi liwe moto.
Lisivunjike.
Karibu sana dada Farida, na wewe uhitimishe.
Asante. Kwa upande wangu mimi naona tunahitaji kupeana heshima kwanza before mipaka, yani before kila kitu tupeane respect kwa kila mmoja.
Muheshimu mwenza wako, akuheshimu pia. Kwamba mkishaheshimiana ndipo hata ile ya kupeana muda kwamba mtafutane saa ngapi kulingana na majukumu halisi au kazi halisi ya mwenza wako, basi mnatakiwa mupeane muda na heshima. Pia mawasiliano yenu yasiyo ya kukerana sana, yani yasiyo ile ya usumbufu sana. Ndio ni kweli mawasiliano kuwasiliana mara kwa mara yanajenga, lakini yasiyo yale yana usumbufu. Yaani kuna ile message saa 1, saa 2, baby unafanya nini, umekula, sijui umeoga, Hatuyataki, ya hayo yanabomoa.
Ndo hayo sasa yanayobomoa.
Lakini ukiwa unaenda straight kwa mpenzi wako, unampa taarifa kamili imenyoka, toa taarifa, salimiana naye, juliana hali, mtakie mema, muombee kwa nafasi ya kuomba, omba tofauti kwenye kuombeana kwenye simu, wewe unakuwa ni unafiki sasa. Kama unampenda kweli, unatenga muda wa kumwombea mwenza wako. Hivyo mambo yenu yatakuwa vizuri, yatakuwa sawa sawia, yataenda vizuri na mtafurahia mawasiliano yenu.
Asante sana wageni wangu. Tumejifunza mengi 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 kutoka kwenu, na pia watazamaji wetu nao kuna kitu ambacho wamekipata katika hoja tuliokuwa nayo leo inayosema kwamba mawasiliano ya mara kwa mara, je, yanajenga au yanabomoa mahusiano? Tumejifunza vingi, vingi vya kuacha, vingi vya kubeba, lakini vizuri zaidi ni vya kubeba. Endelea kuwa pamoja nasi katika chaneli zetu za Master TZ Online TV kujifunza vingi vitakavyokuja katika kipindi chetu cha Love Code.